شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnavyoona wenyewe neema hii ya maji, hiki ni kisima cha msikiti wa Masjid Taqwa uliopo Kibaha maili 1, mtaa wa Sheli ya zamani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maji yamepatikana kwa wingi, kwa wingi, tena maji yaliyokuwa matamu. Ndugu zangu, hii ni hatua ya mwisho katika neema hii ya maji. Mimi sitokuwa na mengi. Mimi kama mkandarasi niliochukua tenda hii, nashukuru zoezi nililopewa nimelifanya kwa umakini na maji yamepatikana mengi matamu ya kutosha. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia na maji kuyapata ya kutosha kuwa ni mengi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
نور يا ربي دربي شكرا، واستر يا ربي عيبي شكرا، واغفر يا ربي ذنبي شكرا، دوما يا رب،
شكرا يا رب.
دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب،
شكرا يا رب.
دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب.
شكرا يا ربي شكرا.
Niwashukuruni sana, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu kutuchimbia kisima mmetutua mzigo mmoja mkubwa. Tulikuwa tunalipa maji ya DAWASCO kwa mwezi mpaka 120,000. Kwa hiyo nadhani kuanzia sasa alhamdulillah, Allah kulipeni kila la kheri. Kwa hiyo nawaombeni, mmetufanyia makubwa, mmetuchimbia kisima, mmetusafishia msikiti.
Umekuwa mzuri, mmetumia busati. Nakuombeni mshiishie hapa, shikeni, ni Masjidi Taqwa na nyinyi taasisi yenu Taqwa, tuwe pamoja inshallah.
Wiki chache zilizopita tulikaribishwa hapa na ndugu zangu wa Kibaha maili moja, ndugu yangu Hemedi na shehe wetu imamu wa msikiti huu, wakatuambia changamoto zao walizokuwa nazo hapa za maji. Taqwa Foundation ilikubali kusaidia uchimbaji wa kisima na tukaleta hapa mtu ambaye ana kampuni ya kuchimba kisima, na kwa usimamizi wa imamu na Mihemedi tukajaliwa kuchimba kisima hapa na tukapata maji mengi na maji safi kabisa, na tutayaona leo inshallah yatapofunguliwa rasmi. Lakini nilipopita mimi siku mbili tatu za nyuma hapa, nilipokuwa natoka katika shughuli zangu mikoani, nilipita kutoka kuwatembelea imamu hapa wa msikiti na Hemedi, kuona kwamba msikiti madamu unaitwa Masjid Taqwa na sisi ni Taqwa Foundation, tukasema tupige hatua ya zaidi kidogo, tusikwame hapa hapa. Tukasema tutazame bajeti ilikuwa imebakia kidogo kwenye kisima cha maji tuitumie. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia sisi Taqwa pamoja na nyinyi kutujalia kupata maji na vile vile kufanya karabati msikiti huu. Unaonekana hali nzuri sasa hivi. Alhamdulillah rabbil alamin.
أولا نيابة عن إخواننا في كباها محافظة Pwani، نشكر ضيفنا وشيخنا الشيخ سعيد بن سيف الحارثي على مجهوده الكبيرة والجبارة. أنا صليت في هذا المسجد خلال عام ونصف أو عامين تقريبا، وأنا ذاهب إلى دودوما، صليت صلاة الفجر هنا. كان حال المسجد مؤسف جدا ومحزن، صلي وتفكر في أمور غير الصلاة، كيف يكون بيت الله في هذا الحال. الآن كنت أعيد ذكريات عامين ماضية وأرى تغيير كبير جدا، وأنا أفكر في هذا تذكرت قول الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. فرأيت هذه الأوصاف: الإيمان بالله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والخوف من الله، في شيخنا الجليل الشيخ سعيد حفظه الله ورعاه وأمد الله بقاءه خدمة للإسلام والمسلمين والمجتمع عامة. هذا بلسان أهل هذا المكان، وشاهدت بأم أعيني. وجزاكم الله خيرا أنكم فكرتم في أفضل الصدقات، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء، هكذا قال رسولنا صلى الله عليه وسلم. Tone moja la maji katika mdomo wa Muislamu ni sadaka kubwa kuliko chochote. Bima fa'altum Sheikh Said, jazakumullahu kulla khair wa barakallahu fikum wa fi man yad'amu hadhihi al-umur al-khayra, wa antum shuhada fi jawlikum fi qura wa fi mudun hadhihi البلدة الواسعة الكبيرة، ترى كم حاجة الناس لمياه، ليس فقط للصلاة بل حتى للشرب. فبلغوا تحياتنا وشكرنا الخاص إلى أهل الخير في عمان خاصة، أن ما فعله له الفضل الكبير الواسع عند الله سبحانه وتعالى، ونحن الذين نعرفون مدى حاجتنا في هذه الأمور. Mimi naomba kwa niaba yenu jamani nimshukuru sana Sheikh Saidi. Mimi nilipita kama miaka miwili iliyopita nikasali alfajiri hapa, na leo naona mabadiliko makubwa sana ya msikiti. Mwanzo alisema tunakuja kufanya jambo la kheri la kuzindua kisima, lakini ghafla nakuja kuona hali ambayo sikuiona miaka miwili iliyopita. Unasujudu ile inakuwa tumanina unaipata katika sala, sehemu nzuri kabisa. Hii ni nyumba ya Allah, sio nyumba yetu. Rangi inapendeza, bali hata imamu anaona kwamba kazi yake anaifanya katika mazingira mazuri. Tumuombee dua sana Sheikh Saidi, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Wengi wanatoka mbali kwa ajili ya kuja kustarehe na kupumzika katika nchi yetu nzuri hii, lakini yeye akitoka huku akija huku, basi kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya nyumba za Allah.
na kwa ajili pia ya waja wa Allah. Tumuombee sana dua Mwenyezi Mungu amwafikishe yeye na familia yake na watu wake, na kila ambapo pagumu Mwenyezi Mungu amnyoshee mambo yake, ili basi umma wa Kiislamu katika nchi yetu hii ya Tanzania na jamii kiujumla, Mwenyezi Mungu ailipe kila la kheri. Mimi niseme ni balozi wetu, balozi wetu wa Tanzania katika upande, kajichagulia sehemu mbili, nyumba za Mwenyezi Mungu na katika maji. Kafanya mengi makubwa sana, na ndio maana ukimuona unamuona kama mtoto mdogo wa miaka 18, kumbe sasa hivi anakaribia miaka 40. Lakini yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya kheri kubwa anayofanya. Mwenyezi Mungu amjalie ni mwenye furaha duniani na akhera kwa haya mambo makubwa anayofanya. Kujitoa kwa ajili ya Allah sio kazi nyepesi, na ndio maana mwisho Mwenyezi Mungu akasema wanaoimarisha nyumba ya Allah ni wale wenye imani. Sio kazi nyepesi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Muhammad Yahya Musa au Abu Mazin. Mimi ni mwanaharakati katika jumuiya ya Taqwa na ni mwendeshaji vile vile katika upande wa hapa Dar es Salaam, na tunaye kiongozi wetu mkuu hapa Sheikh Saidi ambaye anatuongoza na anatupeleka katika harakati. Alhamdulillah, namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie na atuongoze katika takwa.
Wallahi kuna wakati nasikiliza, natazama hali ilivyo mpaka machozi yanataka kunitoka. Si kwa sababu ya huzuni, ni kwa sababu ya furaha. Na furaha kubwa sana kuona kituo hichi hatua kiliofikia. Allah ajalie kiwe kituo cha mashabab sawa sawa watakaosimamia dini yake insha Allah. Allah awape nguvu pia wafadhili wetu wazidi kuwa bega kwa bega na sisi. Nia yetu wallahi Allah anaishuhudia. Kwa moja kwa moja tumeshauriana tukafungue kisima chetu rasmi. Sheikh Saleh atatuongoza katika kufungua kisima chetu inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelekee kwenye kisima chetu kwa ajili ya ufunguzi.
Haya, bismillah.
Inshallah rasmi kisima hiki ambacho kimechimbwa na taasisi ya kheri ya Taqwa Foundation ikiambatana na marekebisho ya msikiti katika maeneo kadhaa. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni amali ya kheri ambayo atairidhia na atatulipa huko tunapokwenda inshallah. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Takbir.
Takbir. Takbir.
Inshallah maji mazuri kabisa.
يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika maeneo ya Kibaha, maili moja hapa katika uzinduzi rasmi wa kisima katika Masjid At-Taqwa. Na imetokezea tu kwamba bahati nzuri kwamba taasisi iliyochimba kisima hiki inaitwa Taqwa Foundation na msikiti huu unaitwa Taqwa, Masjid Taqwa, chini ya uongozi wa imamu hapa na ami yangu Ahmed. Kwa bahati nzuri tunao kina mama hapa ambao naona furaha zimejaa katika nyuso zao baada ya muda mrefu kwamba maji ilikuwa ni tabu. Lakini mnaonaje sasa hivi kina mama kuhusu maji?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katuletea riziki ya maji, ya neema ya maji kama hivi. Tulikuwa tunatabika kuhusu maji, sasa hivi Mungu katuletea, katugea uwezo wake. Tunamshukuru Mungu, uwe na moyo kama huu.
Asante, amin ya Rabbi.
Tunashukuru taasisi ya Taqwa kwa kutuletea maji, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Tunashukuru mmeturahisishia, Mwenyezi Mungu awajalie na azidi kuwazidishia. Amin.
Tunashukuru taasisi ya Taqwa kwa kutuletea maji.
Jazakallah. Inshallah atujalie sote inshallah. Shukrani sana.
يا خالق الأكوان يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.